Yeah, Serengeti, Serengeti. Oyo. Salama. Yeah. Oyo. Mmemechisha vile. Hi. Fresh. Yeah, geti ndo linafunguliwa namna hii. Yeah, na mimi ndo huyu hapa.
Yeah, hapa tupo geti la kwanza kabisa kuingia katika hifadhi mama, hifadhi kubwa barani Afrika na ulimwengu mzima, Serengeti National Park.
Hapa ndio kiboko walipo na hawa ni wana LAKEZONE Celebrities kama unavyowaona. Yeah. Lakini wakati huo huo ni Ben. Wakati huo tunaambiwa tutazame kwenye miti, simba anaweza akatokea anytime. Kiboko ndo hao hapa na nyuma yangu wako wana LAKEZONE Celebrities. Kwa ujumla tuko kwenye tour ya Serengeti National Park.
Hawaruhusu sana daraja linaweza likavunjika hivi. Yaani kandarasi yake sio ule wenyewe.
Kabisa.
Kandarasi kama anajenga nani hospitali za Magufuli.
Wanagombana.
Ah, wanakula tu hapo kuna mtoto.
Si mzoga pundamilia huyo kalala.
Ni nyumbu na nini?
Kwa hapa ndo wanaenda Kenya hivi.
Wanaenda Kenya?
Bro, ndo safari ya Kenya hii.
Si sure.
Wana passport yao.
Safari ya Kenya ila
Ah, tusikilizane guys.
So narudi.
Tusikilizane nieleweshe kuhusiana na migration, si ndio?
Sawa.
Lakini Serengeti ni hifadhi ambayo ni bora Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla kwa sababu ya wanyama wanaoitwa nyumbu wanaohama kuanzia Januari mpaka Disemba. Nahisi na kipindi hichi imekuja kipindi kizuri. Migration iko upande wa Western Corridor, maeneo ya huku mbele. Kwa hiyo nategemea leo mnaweza mkashangaa tunakutana na nyumbu akiwa anavuka mto. Umeelewa? Lakini neno Serengeti ni lugha ya Kimasai ambapo walikuwa wanasema Siringiti. Umeelewa?
Wamasai oye.
Masai walikuwa wanamaanisha Serengeti, walikuwa wanamaanisha ni utambarare usio na mwisho. Tuko pale? Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo inasemekana Wamasai waliishi huku miaka ya nyuma iliyopita, waliishi pamoja na mifugo yao. Lakini ilipofika mwaka 1957 Wamasai wakatolewa Serengeti wakapelekwa Ngorongoro. Unaona? Kwa hiyo kinachoruhusiwa Serengeti ni kupiga picha, utalii wa picha. Ila kule Ngorongoro wanachofanya ni nini? Kuna utalii, lakini pia kuna watu wanaishi Wamasai na mifugo yao, lakini kuna uwindaji. Tunaelewa? Kwa hiyo ukiangalia ni hifadhi mbili tofauti, kwamba Ngorongoro kule ni Conservation Area Authority, lakini Serengeti ni National Park. Unaona? Kwa hiyo kwenye National Park yote hamnaga uwindaji, wala hamnaga binadamu anayeruhusiwa kuishi ndani, wala hamna mifugo. Ni wanyama pori. Na kinachoruhusiwa huku ndani ni kupiga tu picha wale wanyama. Kwa hiyo ukiangalia kipindi kile cha kuzaliana, wanazaliana kule kusini, kwa sababu maeneo mengi ya kule kusini tunaitaga southern part of Serengeti yako very plain, kiasi kwamba wanaweza wakakaa wakaangalia miles na miles wasione nini adui yoyote. Lakini pia wakikaa kule wanaangalia miles na miles, kuna majani mazuri. Lakini pia wanaangalia kuna sehemu kuna nini, kuna mabwawa ya maji. Kuna sehemu kunatoka nini, Lake Ndutu, ni sehemu ambayo inahifadhi maji kiasi kwamba nyumbu wanaweza wakazaliana kwa muda wote ule, wakawa wanapata maji maeneo ya kule. Kwa hiyo wanaona lile dhumuni la kwenda mitoni kila siku halipo. Lakini imerekodiwa katika asilimia 46 ya watoto wa nyumbu waga wanakufa kabla ya kufikisha umri wa nini, wanamaanisha wa miezi 5.
Asilimia ngapi?
46 wanakufa.
Karibia nusu.
Kwa inamaanisha watoto wa nyumbu wakizaliwa asilimia ngapi? Kwenye watoto 8,000 wanaweza wakapona watoto elfu ngapi?
5,400.
Watoto 5,000 wakapona. Umeona? Hiyo ni estimation. Wakitokea kule southern part of Serengeti wanakuja Central Seronera. Kule Central Seronera wanakaa pale mwezi wa ngapi? Unakuwa ni mwezi wa 4 mwishoni na mwezi wa 5 mwanzoni. Then mwezi wa 5 mwanzoni kuelekea mwezi wa 6 wanaanza kuja huku Western Corridor, magharibi mwa Serengeti. Na maanisha ndio tuliko sasa hivi. Ndio maana unashangaa kipindi hichi cha mwezi wa 6 kidogo amechelewa, ila sasa hivi ni mwezi wa 7, si ndio? Waga mwezi wa 7 na wa 6 wanakuwa huku magharibi. Waga wanavuka mto mmoja unaitwa mto Grumeti, unapatikana huku mbele kidogo. Ila ndio leo tulianza nao kule hivi.
Ule mto umeanzia kaskazini mwa Serengeti na unamwaga maji yake Ziwa Victoria. Unaelewa? Kwa umepita Serengeti yote umekatiza, unaenda kumwaga maji yake Ziwa Victoria. Kwa hiyo ukiangalia katika huu mto, katika ile kuvuka, waga zebra kidogo ni bright. Kwamba anajua pale mtoni kuna mamba, si ndio? Lakini pia yeye zebra akifika kwenye ule mto, yeye si kiongozi wa msafara, waga ana tabia ya kusogea pembeni. Anaruhusu nani?
Nyumbu.
Nyumbu apite.
Bana akili.
Wewe nyumbu nini? Kumbe ni nyumbu halina akili.
Yaani kama na
Ukiamua na akili kama ya nyumbu, utakuwa ulie.
Wewe nyumbu nini? Kumbe una akili zoba.
Wale nyumbu waga wanapigwa na nini? Wanapigwa na mamba kidogo pale. Yaani zebra akishaona mamba ameshiba, okay, zebra anachagua njia nzuri na nini?
Hello.
Kwa wako bright. Kwa akishafika tena kule ng'ambo ya mto anaendelea tena kunini? Kuongoza msafara. Inakuwa ni kaskazini. Inakuwa ni mwezi wa 7 kuelekea mwezi wa 8. Wanakuwa sehemu moja inaitwa Ikorongo. Kule Ikorongo inakuwa ni nini? Mating season ya nini? Ya zebra. Mwezi wa 8. Tumeelewana eh? Wanakuja kuzaa mwezi wa ngapi? Wa pili, wa tatu, it's okay. Then wakitoka kule Ikorongo wanaelekea kaskazini mwa Serengeti. Unaona eh? Wakielekea kaskazini mwa Serengeti wanaenda kuvuka mto wa mwisho unaitwa Mto Mara. Wakishavuka Mto Mara wanaingia Masai Mara National Reserve ambayo ipo Kenya. Unaelewa? Kule wanakaa mwezi wa 9, mwezi wa 10. Then mwezi wa 11 wanaanza kurudi Serengeti again kupitia Eastern Part. Inamaanisha wanapitia maeneo ya Loliondo. Umeelewa?
Hawapiti barabara walio hawapiti njia.
Loliondo pale wanapiga kikombe cha babu.
Wanakuja Central Seronera tena again.
Maisha yao wenyewe ni tabu tu.
Kwa hiyo waga inakuwa ni annual migration. Inafanyika Januari to December.
Kwenye safari.
Wenyewe ni maisha.
Kwa hiyo waga kunaga mnyama anayefanya hivi duniani ni nyumbu tu. Mnyama ambaye ana migrate kuanzia Januari mpaka Desemba ni nyumbu tu. Ndio maana inapelekea Serengeti inakuwa unique. Mpaka ukiangalia wanachukua mpaka tuzo za kidunia.
Nyumbu.
Nataka kuuliza.
Labda waandishi wa habari.
Hao watakuwa waandishi wa habari.
Zebra wako wapi hapo?
Hawa ni majority.
One alivyo mwenyewe.
Majority, yeah.
Kwa hiyo wengine huo wengi zebra huo wanabaki huko. Wanaoongoza ndio.
Yaani zebra ukiangalia kwenye ule uongozaji sio kwamba zebra wote watakuwa mbele. Hapana. Lazima wawe scattered, wengine wataenda kwenye kundi la kutafuta nyasi huku, ila watakuwa na nyumbu pia. Wengine wataenda huku hivyo hivyo. Umeona?
Katika migration wenyewe hawaondoki wote.
Hapana, waondoke, wataondoka kwa makundi. Umeona hili ni kundi tu. Bado kwa mbele tutakutana na wengine, tutakutana na wengine, tutakutana na wengine.
Alafu na wengine hata
Lakini kuna saa migration inakuwa na nini? Inakataa kupitia na nini? Delaying of rainfall. Yaani katika mvua zimechelewa, wanaweza wakaenda kaskazini, wengine wanaweza wakaja magharibi. Yaani kuaga mnaga mnyama anayetembea vile ni twiga tu.
Kabisa.
Ni kweli.
Alafu mbona rangi zao zinatofautiana?
Yeah, ni sahihi. Yaani rangi zake ni kama fingerprints.
Na yenyewe hivyo hivyo.
Yaani zile namaanisha shape ya mistari yao zile mabakabaka yao yale hayafanani.
Kila mtu ana print zake.
Hayafanani. Wazuri. Jamani, sogea kidogo.
Sogea kidogo tu. Ila ukiongea ongea unaweza kaenda mbele kidogo.
Nyosha.
Yaani sio kikaa kimya lakini usitoe kamera nje. Kamera pisha tu.
Wengine utatu mtakatifu.
Wataondoka. Ila ukikaa kimya. Tungoje, tunatalii.
Jeki
Hao ndio wanaweza kawa ndo kazi.
Hamna.
Unaona hata kule juu unakuta mmoja mkubwa kidogo alafu mmoja unakuta ni mdogo. Lakini unakuwa kuna bibi mmoja pale ambaye ni mzee.
Lile kule linatuangalia sana.
Anajikuna.
Hawa wawili, wengine watoto wame.
Naitwa Dionis Godwin, ni mwigizaji, director, lakini pia ni mtengenezaji wa filamu za Kitanzania. Lakini vile vile ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Ilemela, Mwanza. Nimefurahi, nimejifunza, nimevutiwa kutembelea hifadhi ya Serengeti National Park, na kiukweli nimejifunza vitu vingi, nimeona wanyama tofauti, lakini pia mbali na kuwaona nimejua tabia zao na historia zao kwa ufupi. Hivyo nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo ni wasii wasanii wenzangu na Watanzania kwa ujumla kuja kutembelea hifadhi za kitaifa ili kuweza kujifunza na kuwajua wanyama wao pamoja na mazingira yao, kwa sababu Tanzania ni nzuri na inavutia. Lakini pia mbali na yote hayo, unapata muda wa kurefresh akili na kujifunza vitu vipya ambavyo havikuwepo kwenye akili. Kwa hiyo niwaalike Watanzania wote kutembelea hifadhi za kitaifa ili basi kuingiza kipato na maisha yaweze kuendelea. Tanzania ni yetu, basi tushirikiane kuijenga.
Kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru Naibu Waziri wa Wizara husika ya Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja kwa kutunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha safari hii ya utalii wa ndani katika mbuga ya wanyama ya hifadhi ya wanyama ya Serengeti.
Niseme tu kwamba Watanzania wengi wana ile kasumba kwamba utalii wa ndani ama kutembelea vituo vya utalii ni jambo ambalo linatakiwa lifanywe na wageni tu, kitu ambacho si kweli. Unapofanya utalii wa ndani, kwanza unasaidia katika kuongeza pato la taifa kwa kipato ambacho unaingiza katika eneo la utalii. Lakini jambo la pili ni kuweza kuonyesha uzalendo kwa sababu ya unapenda vitu ambavyo vipo nyumbani kwako. La tatu ni kuweza kupata zile simulizi ambazo tunaweza tukazirithisha kwa vizazi tulivyonavyo na vizazi vingine. Kwa hiyo haya yote tukiyafanya, lakini pia kuweza kudumisha utamaduni wetu. Kwa hiyo tukifanya haya yote kwa kina, tunakuwa tumesaidia pia kutangaza utalii. Utalii ambao upo katika nafasi kubwa tu katika kuliingizia taifa pato, hasa fedha za kigeni. Kwa hiyo niwaombe tu na niwashauri wa Tanzania kutoka maeneo mbalimbali nchini na nje ya Tanzania wawe na moyo wa kutembelea vivutio vya utalii, kwa sababu sisi kwa mfano siku ya leo tumevutiwa na mengi. Kwanza tumetengeneza connection, watu ambao tumekuja nao hapa ni kutoka katika mikoa mbalimbali. Tumetengeneza urafiki. Lakini jambo jingine ni kwamba tumeona wanyama ambao ndio tulishaona labda siku nyingine, lakini leo tumeona katika mazingira tofauti. Lakini pia jambo jingine ni kwamba tulichokifanya hapa kimebaki katika fikra zetu. Kesho kesho kutwa kwa watoto wetu, kwa rafiki zetu, ndugu jamaa na marafiki, tutawapa ujumbe huu. Kwa hiyo wenyewe watakuja hapa siku zinavyozidi kusonga mbele ili kuweza kuchochea utalii wa ndani. Niwashukuru sana wote ambao wameshiriki katika tukio hili kwa siku ya leo kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia nishukuru wizara husika ya utalii kwa namna ambavyo imetupokea na kuweza kutupa ushirikiano mkubwa. Lakini niseme tu kwamba hili liwe ni zoezi endelevu. Baada ya hapa sisi tunakwenda kutembelea kivutio kingine kikubwa hapa nchini Tanzania. Lengo ni kuweza kuhamasisha na kuweza kuchochea utalii wa ndani. Asante.
Mimi naitwa Mwalimu Michael Buchard Mwikide kwa jina maarufu. Nimekuja kuangalia, nimekuja kwenye ziara hii ya kutembelea utalii wa ndani kwenye hifadhi yetu ya mbuga za wanyama. Kweli safari hii imenivutia sana na nilikuwa natamani sana miaka mingi sana nije kutembelea nani utalii wa ndani kwenye mbuga hii ya Serengeti, na sikuweza kuwa nimepata nafasi vizuri, na leo ndio nimepata nafasi vizuri kuja kutembelea mbuga hii. Nimeona wanyama wengi sana kwa kweli. Kwa muda wa nyuma wengi sana tulidhani kwamba watu wa kutoka nje ndio waliokuwa wanapata fursa kuja kutembelea mbuga za wanyama, na mimi ningeshauri kwamba kwa sisi ambao tumeanza kutembea mbuga hizi za wanyama tuwe mfano na tuende tukahamasishe wenzetu huko tunakotoka. Kwa mfano mimi nakotokea wilaya ya Biharamulo mkoa wa Kagera, nihamasishe wenzangu waone umuhimu wa kutembelea mbuga za wanyama. Kwanza tunapotembelea mbuga za wanyama sisi wenyewe tunafaidika kwanza kuwaona wanyama wa aina mbalimbali, lakini vile vile tunani serikali tunapotembelea tunani vile vile tunaingiza kipato, japokuwa kipato chetu kinakuwa ni kidogo, lakini kipato chochote tunachokuwa tunakiingiza kinaisaidia serikali kuweza kupata mapato mazuri kwa ajili ya kuendesha shughuli zetu, shughuli za nchi yetu katika kuleta maendeleo ya jamii wa Tanzania.
Naitwa Athumani Mtoka, ni mkazi wa Mwanza, mfanyabiashara. Kwanza ningependa kusema kwamba kutembelea katika mbuga za wanyama ni uzalendo katika nchi yako, na pia ni fahari kwa sababu hii ndio rasilimali pekee ambayo Mwenyezi Mungu alitutunuku sisi wa Tanzania, lakini inakuwa ni maajabu sana watu wanatoka nje wanafika hapa katika mbuga za wanyama, wanakuja wanatuhadisia sisi au kuandika vitabu au kutengeneza picha. Tunaanza kuona vitu sisi katika picha wakati tuko katika maeneo haya haya. Faida ambayo nimeipata kubwa zaidi katika kutembelea katika mbuga za wanyama, kama nilivyosema, nimejisikia fahari mimi mwenyewe katika kutembelea mbuga za wanyama ambayo ni maliasili yetu sisi, lakini pia kwa muda mrefu nilikuwa sijaweza kuona wanyama ambao ni wanyama hatarishi simba, wanyama hatarishi kama chui, wanyama rafiki kama nyani, tumbili na kadhalika. Nimeweza kuwaona, nimeweza kuenjoy, lakini pia nimepata nafasi nzuri kama leo tumekuja kama grupu, tumeweza kuenjoy na rafiki jamaa na nimeweza kurefresh mind. Kwa kweli nashukuru sana na ninafurahia sana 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 rasilimali yetu ya Tanzania na pia fahari yetu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Mwalimu Juma Luzalio, mwalimu katika halmashauri ya wilaya Biharamulo. Nimejivunia na nimefurahi sana kutembelea mbuga ya Serengeti. Hii mbuga ni mara yangu ya pili, lakini kadri ninavyoingia humu nakutana na maajabu mengi. Kwa kweli mbuga ni nzuri, ninawasihi tu watu ambao hawajawahi kutembelea mbuga hii ya Serengeti waje, kuna mambo mengi mazuri sana. Pia ninawasihi walimu wenzangu huko popote walipo, hebu wafike katika mbuga hii. Kuna walimu wamekuwa wakitumia nguvu nyingi kuelezea mnyama kama tembo, kumbe gharama za kuingia humu ni kidogo sana kiasi kwamba ingempunguzia hata maelezo. Kwa hiyo Mimi nizidi kuipongeza serikali kwa kulinda na kuhifadhi vivutio vya utalii katika nchi yetu.
Anaitwa Buchuma Hubert kutoka Bukoba. Naomba niwakaribishe vijana wenzangu kuhudhuria au kushiriki katika utalii wa ndani, hasa katika mbuga zilizopo zinazozunguka kama Serengeti na mbuga nyingine. Karibuni tuutunze na kudumisha utalii wa ndani.